Basi niombe kumkaribisha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aendeleze machache kidogo kwa kuzingatia muda.
Bwana Yesu apewe sifa. Sio Kijitonyama anayojua. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kidogo inafanana na Kijitonyama. Baba mchungaji kiongozi Dr. Eliona Kimaro na viongozi wengine wote wa kiroho wa nafasi mbalimbali walioko katika hafla hii, wapendwa wa Kristo wenzetu ambao mmeweza kushiriki physically katika ibada ya leo, na wapendwa wa Kristo wenzetu wote ambao wanatufuatilizia mubashara kupitia mitandao mbalimbali ya kimatangazo, Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji kwanza ameshaniambia nizingatie muda, na mimi huwa na tabia ya kuheshimu. Niseme tu kwamba tumefarijika kuwa sehemu ya usharika wa Kijitonyama. Tumekuja kwenye ziara ya kujifunza na tunapenda kukiri kwamba tumejifunza mengi, tena mengi yaliyo mema na mazuri. Ubinadamu ni pamoja na kutambua kazi njema inayofanywa na wengine. Usharika wa Kijitonyama na sharika nyingine kadhaa za Mashariki na Pwani, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, zimeweka mifumo na viwango vya kimataifa katika kuendesha ibada zake, na sisi wengine tunawiwa kuyaiga yale mazuri tunayoyaona ili kazi ya Bwana ikatekelezwe kwa viwango vya kujidai vya kimataifa. Hongereni sana. Sisi kule Dayosisi ya Kaskazini, usharika wa Nshara Machame, tunapanga na sisi kuwaigaiga kidogo, japo tunapata wasiwasi kweli kama ngoma hii tutaiweza. Maana Mzee Kimaro, viwango vyenu vinatisha, lakini tunajua kwa mikono yenu, baraka zenu na uwezo wa Mungu yote yanawezekana ndani ya mapenzi ya Mungu. Tumewakaribisha Mchungaji Kimaro na Mchungaji Matsai kuja katika usharika wetu tarehe 28, 29 na 30 mwezi wa 11 kutuongoza katika ibada maalum ya maombi, ibada maalum ya kuwanyanyua vijana wetu, kongamano maalum la siku tatu la kupeleka nguvu ya Kijitonyama Machame, Kilimanjaro, Dayosisi ya Kaskazini. Kwa hiyo katika ujio huo na ugeni huo vile vile tutawakaribisha tarehe 28 mwezi wa 12 tutakapozindua rasmi jengo letu la ibada, ambapo tunamshukuru sana Mungu ameshampa kibali Baba Askofu Malasusa pamoja na askofu mwenyeji Dr. Frederick Onaeli Shaw kuja kushiriki na sisi katika uzinduzi wa kanisa hili ambalo linaonekana sasa mbele ya screen. Bado linaonekana halijakaa vizuri, lakini tukikutana mwezi wa 12 mtaendelea kuona picha zetu tunamna ambavyo na sisi tunapambana kuwaiga watu wa Kijitonyama, wa Kimara, wa Mbezi Beach na wa Boko. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Hakika msafara wetu kwa siku tatu nne hizi, na hakika wameongeza kama robo kilo hivi, kwa sababu tumekula kuanzia breakfast, lunch, dinner, mpaka tunajiuliza hivi hawa ndugu zetu wakija Machame tutawakirimu na nini? Wanatutisha kweli kweli, lakini yote ni kwa ajili ya mema ya Bwana Mungu. Kwa hiyo Baba Mchungaji Kimaro, asante sana. Umewiwa baraka kwa wengi, Wakristo wanakuhitaji, sio tu Kijitonyama.
Tunakuhitaji Machame, tunakuhitaji Kilimanjaro, tunakuhitaji Mwanza, tunakuhitaji Marekani, tunakuhitaji Malaysia. Tunakuja kwako si kwa sababu tu tunajipendekeza, tunakuja kwako kwa sababu tunathamini na tunaheshimu kazi njema wewe na wenzako wote mnaoifanya katika dayosisi yenu, na sisi hatuoni aibu kuiga yale yote mazuri ambayo tunayaona. Nawapongeza sana sana washarika na Wakristo wenzangu. Mnafanya mambo ambayo ni very inspirational. Tunapokuja hapa, tunapoangalia mnavyofanya, na mwangalia mchungaji wangu mzee, unaona shughuli hizo? Sasa utuangalie alafu tukafanye kweli. Kwa hiyo Bwana Mungu awabariki sana.